Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nzuri tena Bwana ametupa asubuhi njema kwa ajili ya kutafakari neno lake, nami ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Tafakari yetu ya leo ambayo Bwana ametupa ni kuhusu yale yatupasayo kuyaangalia. Tunapaswa kuangalia nini? Maana yatupasayo kuangalia inamaanisha tahadhari. Tunapewa kuchukua tahadhari. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 2 mstari wa 1, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Tunatakiwa tuyaangalie zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wake. Hivyo basi, yatupasa sisi kufanya nini? Yatupasa sisi kuwa waangalifu katika yale yatupasayo kufanya. Ndugu yangu, tunarudi tena kukumbushana siku ya leo. Hatuna jambo jipya. Kuna kitu nimejifunza katika Injili ya Yesu Kristo, hakuna kitu kipya. Jambo ni lile lile ambalo lilianza mwanzo wakati Mungu akiumba. Alimuumba mtu kwa kusudi lake, akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, ili aweze kutimiza yale makusudi yake. Na tunaona Yesu Kristo alikuja kumrejesha mwanadamu mahali ambapo alikusudiwa awe, ili basi aweze kuishi kwenye ile neema itakayomwezesha yeye kuweza kuyatimiza hayo aliyokusudiwa kuyafanya na kuyaishi. Hayo ndiyo tunaopaswa kuyaangalia. Sasa basi, mimi ninaangalia nini katika maisha yangu? Hebu tuangalie sasa, tunarudi kwenye chumba cha ndani, maana tafakari na nitaka nipite kwenye chumba cha ndani kwenda kuangalia kule ndani kwangu. Je, ni kitu gani ambacho moyo wangu ndio unatazamia ama ndio unauangalia ama ndio unakimbilia? Tutajikuta ya kwamba mioyo yetu imesongwa na mambo mengi yasiyo yale yaliyobeba lile kusudi la Mungu. Hatujasema kwamba mtu usifanye kazi, hatujasema mtu usishughulikie maisha, kwa sababu hapa duniani tunaishi na maisha tumepewa na Mungu ili tuweze kuyashughulikia, kwa sababu kuishi duniani kunatokana na maamuzi aliyoyafanya mwanadamu. Wakati Adam na Hawa walipokubali kuchagua njia hiyo, ndio yametukuta haya, na haya hatuwezi kuyakwepa kwa sababu ndiyo aina ya maisha sasa inabidi tuyaishi. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba usifanye kazi, usifanye hivi. No, kazi tufanye, maana ndio tumeambiwa tutakula kwa jasho hilo, na lazima tufanye hilo. Lakini katika kuishi katika maisha haya ambayo mwanadamu alijitakia mwenyewe, napashwa kuyaangalia yapi? Napashwa katika moyo wangu na katika ufahamu wangu, kumbukumbu yangu ibakie moja tu ya kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Kuna maisha ambaye niliyakataa mwanadamu wakati Adamu na Hawa waliyakataa. Yale ndio yalikuwa maisha ya umilele aliyoumbiwa mwanadamu, na hayo ndiyo maisha ambayo sisi wanadamu tunatakiwa kuyaishi. Na kwa sababu hiyo, hayo ndiyo yatupasayo kuyaangalia tunapoishi hapa duniani, tunapofanya tunayoyafanya, tunapokwenda tunakokwenda, tuhakikishe tunayaangalia hayo na kuyaangalia, sio kuyatazama kwa macho, maana hayo yanatupasa sisi kuyatendea kazi. Tunapoishi tukitafuta shilingi na 10,000 ya kula, tutafute katika misingi na kanuni za Mungu. Hiyo ndiyo tafakari yetu ya leo. Hebu na tutafakari katika hilo. Ingia ndani tuweze kuona mimi ninaangalia yapi. Mungu akubariki.